Okay, live on live tukiwa na mtumishi wa Mungu Mwalimu Mussa Mussa. Yeye ni moja kati ya waandaaji wakuu au ndio mwandaaji mkuu wa kambi hii ya maombi Getsemane hapa Kigamboni. Mtumishi wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Bwana asifiwe sana.
Amina za uzima wako.
Namshukuru Mungu.
Kwa majina yako naweza nikawa nimesema isivyo sahihi. Nataka utamke mwenyewe majina yako ili wanaokufuatilia na wanaokutazama hivi sasa wajue kwa majina yako kamili unaitwa nani.
Mimi naitwa Mwalimu Mussa Mussa Mussa.
Nakubali. Kwa hivyo vyeo vingine apostle, mwalimu, tuishie hapo.
Mwalimu, mimi ni mwalimu. Tena mwalimu wa Kiswahili.
Tuishie hapo kwenye mwalimu.
Ni mwalimu.
Mtumishi wa Mungu, umeweza kufanikiwa kuandaa kambi hizi za maombi kwa miaka mitatu mfululizo, mwaka juzi, mwaka jana na mwaka huu, na hii ni season ya tatu.
Ndio.
Nini ambacho ulikipata kwa mara ya kwanza, revelation au ufunuo huu wa kuwa na kambi hii ilianzia wapi?
Amen. Ase, namshukuru Mungu sana. Kuna siku tulikuwa tuna kipindi kwenye YouTube, kwenye studio yetu ya Chakula TV. Tulikuwa tunafanya kile kipindi nikiwa mimi na mtumishi mwingine wa Mungu, tukapata wazo la kuanzisha kambi. Ila ile kambi si ya watu, ni sisi tu wana timu, tuende tukae mahali tujifunze neno la Mungu na tuombe. Kwa hiyo tukaplani kwamba tutaenda the next week. Lakini tulivyokuwa tunaongea na watu wawili watatu, ikaonekana kana kwamba watu wengi wana uhitaji wa kuwa na hizi kambi za kiroho. Kwa hiyo tukapanua tukasema basi angalau tutakuwa watu 50. Kwa hiyo tulivyotangaza watu 50 kwenye usajili tukapata watu 200. Kwa mara ya kwanza tukaja kwenye kambi watu 200, lakini lengo ilikuwa ni sisi tu ambao ni wanatimu wa Chakula TV tuweze kumsikia Mungu na kujifunza. Lakini demand ilipopatikana tukaja watu 50, tukaja mara ya pili tukaja watu 400, tumekuja sasa mara ya tatu tuko zaidi ya watu 500. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya nafasi hii aliyotupa. Lakini maisha haya ya kuwa na kambi za kiroho, mimi ni maisha yangu wakati niko chuo. Nakumbuka tukawa tunaenda Kongowe tunakaa siku tatu. Tena zile zilikuwa ni kambi za kiroho ambazo unaenda siku ya kwanza, mnaenda siku ya kwanza, hakuna kula chakula mpaka siku ya tatu. Yaani kama mlivyoenda mnarudi hivyo hivyo. Kwa kidogo hii Chakula TV tulianza kidogo kwa kuiregeza kidogo, watu wanapata chakula na nini, ila inaenda inakasa kidogo. Kwa mfano kambi hii watu walifunga mara mbili, lakini pia hawakulala.
Kabisa.
Kambi iliyopita walilala kidogo kidogo, ila kambi hawajalala. Wamelala kama ni saa moja. Siku ya kwanza tumesema ame, tulianza saa 4 tukasema ame saa 2 asubuhi. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu sana na watu wanakomaa. Hii inatengeneza stamina ya kiroho kwa watu. Watu wakae na Mungu muda mrefu. Kwa maisha ambayo mimi nimeishi haya nikiwa nasoma chuo, nimesoma pale Duse. Haya, yani nitengeneza nikawa mimi. Kwa hiyo nikahisi pia kupitia kambi hizi zitatengeneza tena kina Mussa Mussa wengine wengi ambao wataifikia dunia. Kwa hiyo ndivyo hivyo.
Mfululizo wa miaka mitatu, mwaka juzi, mwaka jana na mwaka huu 2024, katika maandalizi, uandaaji wa hizi kambi, ni tunajua na ni iko hivyo kwamba kuna gharama zinatumika ambazo ni unaingia mfukoni mwako, na wapo watu ambao wamepartner katika kusupport kuendesha kambi hizi. Nini wito wako katika watu ambao wanatamani kuingia katika partnership na wewe kuweza kufacilitate maandalizi na kuwahost watu wengi zaidi kwa kambi zinazokuja?
Amen. Mimi tu nitoe wito si tu kwa kambi hii, kwa mahali popote ambapo utaona kuna kazi ya Mungu inafanyika, shiriki bila kuletewa kadi, bila kuitwa. Huduma ziko nyingi Tanzania, tuna Mana Ministry, tuna wabeba riziki wa familia ya Emilian Katubaemo, tuna huduma za Pastor Tony Kapora, tuna Anointed Rooms.
Yes. Kabisa.
Huduma ziko nyingi na tuna waimbaji ambao wanaandaa makongamano yao na ibada zao. Kina naonaga Mlimani City wanaandaa ibada zina majina yao mazuri kabisa, watu wanaenda kule. Mahali popote ukiona kuna hizo ibada zinaandaliwa, fanya kushiriki. Kwenye maandiko mtu mmoja anaitwa Arauna Myebusi alikusudia kumpa Daudi sadaka na kiwanja ili amtolee Bwana sadaka. Daudi alikataa, alimwambia Arauna Myebusi, mimi sitamtolea sadaka Mungu ambayo sijaigharamia.
Kabisa.
Alikataa. Kwa hiyo maana yake ni kwamba alikataa kufanya ibada ambayo hajaigharamia. Maana yake ni kwamba tumeitwa kugharamia ibada. Kwa mahali popote, sio tu kwetu, Mahali popote ukiona kuna utumishi wa Mungu, shiriki. Hata kama hujapewa kadi, hujaalikwa, wewe ushaona tu namba zao za simu, weka mpunga, kwa sababu ibada hizi zina gharama. Kwa hiyo wala usihitaji kuuliza uliza. Kwa hiyo si tu kwetu, nitoe wito kwa watu wote kushiriki kwenye matukio ya kiroho kwa sadaka zao kwa ajili ya kufanikisha kazi za Mungu. Na kama Mungu atakusemesha kututolee sisi uwe sehemu yetu, karibu. Lakini hata kama utakuwa sehemu yetu, usiache pia kuwa sehemu mahali kwingine, kwa sababu huu ni mwili wa Kristo na hii ni kazi ya Mungu.
Kabisa.
Sisi tunasema ni kazi yetu sote.
Kabisa.
Amen.
Watu kuwa kwenye kambi hapa, tunaona watu wanakula vizuri, maji yapo, vinywaji, ni gharama pia imetumika. Na kuhost watu wote hawa, malazi, tunaona generator inalia sasa hivi kama mmenunua mafuta, kuhost watu wote, magodoro mapya yamenunuliwa na usafiri kuwatoa watu walikotoka kufika mpaka hapo kwenye kambi.
Ndio.
Kuna gharama imetumika. Umezungumza kuhusu gharama na watumishi wengine wa Mungu kwa maana ya waimbaji katika ibada zao hizi za live recording wamekuwa wakichaji gharama kiasi ili kuweza kufacilitate ibada zile katika kiwango cha ubora, ile excellency ambayo inahitajika. Nataka uzungumze na watu ambao wako double minded au wana judge huduma hizi za kiroho zikiwa zinawekwa gharama ndogo ya kusupport.
Nashukuru sana umeniweka kwenye mtego, lakini Daudi alimwambia Arauna Myebusi, sitamtolea Mungu sadaka nisiyoigharamia. Maana yake Arauna Myebusi alikuwa anatoa kiwanja, vifaa vya madhabahu na sadaka, lakini ni mazingira ya ibada.
Kabisa.
Alipewa bure Daudi afanyie ibada bure. Daudi alikataa, akasema yeye hawezi kumfanyia Mungu ibada mahali ambapo hajagharamia.
Kabisa.
Kwa hiyo ukiona Mungu anatoa wito wa kushiriki kwa fedha kwenye ibada, yani anatoa wito umtolee sadaka kwa namna hiyo ili uwe sehemu ya ibada. Ni wewe ukipokea wito wa Mungu it is fine, usipopokea it is fine. Kwa nafikiri hakuna haja ya kuzungumza. Wale ambao wako tayari, wale ambao wako tayari kwa ajili ya kukutana na Bwana kwa sadaka yao hiyo, wao wanaona kama wao, kuna watu hawaoni kama ni kiingilio, kuna watu wanaona ile ni sadaka yake kwa Bwana.
Tuiache kwa namna hiyo.
Kwa hiyo ni wewe.
Kabisa.
Kwa hiyo inaweza ikaitwa kiingilio, inaweza ikaitwa ada, inaweza ikaitwa chochote vile, lakini bado anayetoa ndio anajua. Kuna mtu kwenye harusi hatoi kama mchango wa harusi, anatoa kama sadaka yake kwa Bwana. Tena anakuwa na maombi, amejiungamanisha ili na yeye aolewe ama aoe. Kwa hiyo kama kiingilio kimewekwa kwenye ibada za live recording, anayetoa ndio anajua kama alitoa sadaka ama mchango.
Nakubali.
Kuna watu wanatoa hizo kama sadaka zao kwa Bwana kusapoti huduma. Kwa hiyo wewe ambaye unakuwa unaona kama ni biashara, kaa nyumbani, angalia kwenye TV au subiri video ikitoka.
YouTube.
Wale ambao wako tayari wacha wako tayari, iwe kwa hila ama kwa fitina, injili lazima ihubiriwe. Kwa hiyo mimi nafikiri hakuna haja sana ya watu kufanya discussion. Nadhani discussion afanye mtu na Mungu baada ya kuona tangazo. Ukiona kuna tangazo la Berakombo ameandaa ibada yake, wewe ukaridhia kwenda ukatoa hicho kiingilio, ya ni wewe. Ukaona kama ni sadaka kwa Bwana, ni wewe. Wewe ambaye unaona kwamba hii ni biashara, ni upigaji, basi kaa nyumbani. Na mimi nikwambie, hakuna mtu ambaye ni mtumishi wa Mungu ambaye anaandaa ibada ambaye anaona kuna upigaji kwenye ibada. Sidhani kama kuna mtu ambaye kama hujawahi kuandaa ibada unaweza ukaona kuna upigaji. Lakini ukweli ni kwamba watu wanaweka pesa zao binafsi.
Kabisa. Kabisa.
Achana za kuinulia watu, yani watu Mungu anawainua lakini bado haufikii ile level. Kwa hiyo inabidi uchukue zako mfukoni uweke hapo. Na bado inaweza zikawa hazitoshi, lakini nia ni njema. Mimi na imani nataka nitengeneze kitu kizuri. Kwa hiyo nitafanya vile kwa hekima ambayo Mungu amenipa. Nadhani tu changamoto ni tafasiri tu. Mimi sioni kama kuna shida. Mimi binafsi sioni kama ni kuna shida sana. Ila tu nahisi ni mtazamo wa mtu.
Namna watu ambao wanaichukulia mitazamo yao.
Inabidi tu watu wajue kwamba ile ni sadaka basi.
Asante sana.
Kwa sababu pia sadaka zina majina mengi. Kuna sadaka inaitwa ya ahadi kwa wale wa Ruteri na Makanisa mengine ya kihistoria, kuna sadaka inaitwa ya jengo, kuna sadaka inaitwa mfuko wa elimu, kuna sadaka inaitwa ya upendo, ya mbegu, si ya mara ya kujimaliza.
Nakubali. Ya upendo, ya kujiungamanisha.
Kwa hiyo na hiyo ni sadaka tu, tuseme sadaka ya kuhuisha ibada itwe.
Kambi za maombi tutegemee kwa mikoa mingine au tutabaki hapa tulipo?
Mikoa mingine hatujawaza sana, lakini tukipata kibali, kwa sababu kuna watumishi ambao pia wanatumika kwenye mikoa hiyo mingine, wakitualika wao itakuwa rahisi sana kwetu. Kwa mfano Dodoma tutaongea na mtumishi wa Mungu Mwalimu Emmanuel Shemdoe ambaye yeye rais wa kiroho na makao makuu kwa makao makuu pale Dodoma. Kwa hiyo tukiongea naye akitupa ruhusa, akitukaribisha, basi tutaenda.
Asante sana.
Amen. Nashukuru sana.
Mungu akubariki sana.
Amen.
Amina, asante.